Habari zenu wa Tanzania. Sasa nitakuwa na hapa habari za ufisadi kwenye maeneo tofauti tofauti ya serikali yetu. Yani nitakuwa na hapa step by step, yani jinsi tunavyoenda mbele ya muda nitakuwa nawapeni. Leo nawapeni ya upande wa jeshi, jeshi la wananchi, jeshini. Kama mtakumbuka, a few months ago niliposti zile documents za jeshi likiomba Wizara ya Fedha imlipe Lugumi mabilioni, right, kwa ajili ya contract walioingia. Sasa ni hivi, kwanza kabisa Lugumi hayupo tena kwenye system, wamemuondoa sasa hivi. Kimama na mtoto wake Abduli wamemtoa sasa hivi. Nani kachukua nafasi ya Lugumi? Kwanza kabisa Lugumi alishaondolewa kwenye mchezo wa ufisadi Tanzania na Magufuli, right? Huyu mama alivyokuja, huyu mama na mwanaye, kama I think hii kitu nisha kuiongelea, walivyoingia madarakani, huyu kimama na mwanaye, yule mwanaye Abduli, kwanza wanatafuta watu wote wenye madeni ya serikali. Wao ndio hadi serikali ndio inawatafuta watu wanaodai, wakadai, alafu wanagawana nao. Kwa hiyo Lugumi alikuwa ni mmoja wa watu ambao Samia mwenyewe na mwanaye ndio walivyoshika nchi wakamuita, zile hela zako tunataka tukulipe sasa. Unaona? Kwa hiyo wakaa naye karibu. Lugumi kalipwa hela I think mara mbili au mara tatu. Zile hela Lugumi mwenyewe kagusa kama 30%, 70% kaondoka nayo Abdul na mama yake. Walivyomalizana naye sasa ndo wakamtupa nje. Contract zote za jeshini Lugumi kanyang'anywa sasa hivi. Nani anazo? Angela Kizigha ndo anazo zile contract sasa hivi. Je, huyu Angela Kizigha kazipataje hizi contract? Sasa ni hivi, 2015, I mean 2020, kwenye uchaguzi wa 2020. Uchaguzi wa 2020 ndio Samia na Polepole issue yao ilipoanzia. Kama kwa ambao mtakumbuka, Polepole aliwahi kuongea kutokana na ubahili wa Magufuli wa kutumia hela wa kufanya makampeni. Polepole aliongea public akasema, lakini aliongea ni kama kwa dharau fulani hivi, akasema, mtakumbuka uchaguzi wa 2015 Polepole aliongea kabisa tena kwa dharau fulani hivi, akasema sisi hatuna bajeti ya mgombea mwenza sisi, unaona, hatuna. Kwa hiyo 2020 CCM hawakumpa yule mama hela yote ya kampeni, unaona, na Polepole aliongea kabisa hivyo. Kwa hiyo yule mama alikuwa ameweka kinyongo, ndio maana alivyochukua nchi tu cha kwanza alimuondoa Polepole, unaona. Sasa nani aliyemsaidia kipindi kile cha 2020? Angela Kizigha. Angela Kizigha sasa hivi ndio chawa wa mama. Hizi bahasha zote zinazotembea tembea huku, yani Angela Kizigha. Angela Kizigha yuko hivi sasa hivi na huyu mama. Unaona? Sababu 2015 CCM walivyogoma, As Magufuli alivyojifanya yeye ni mbaili hana hela za kampeni, Angela Kizigha alimpa yule maza hela. Unaona? Kwa hiyo yule maza akawa very tight na yule. Kwa hiyo walivyompiga chini Lugumi, kisheria, yani ethically, zile deals zinatakiwa zitangazwe kwenye magazeti na Watanzania wote wa apply wa nini wa nini. Mama alichokifanya akaamua deals zote za serikali atakula yeye mwenyewe. I mean za jeshini. Deal zote za jeshini atakula yeye mwenyewe. Kwa hiyo kampa deal zote zile Angela Kizigha. Yeye ndio mwenye deal zile za serikali sasa hivi. Zote zile alikuwa nazo Lugumi, anazo sasa hivi kimama mwenyewe anazo kupitia Angela Kizigha. Unaona? Sasa mnataka kujua Angela Kizigha ana yani hela kiasi gani? Mnaambiwa yani bora angekuwa amejipa yeye kampa au kampa yule shoga yake, alafu yani wakawa wanawachaji jeshini fairly. Mnaambiwa siku mkija kuziona document vitu wanavyolipia, Yani bei wanazolipia jeshini kwa services za huyu mama, Watanzania mtalia. Yani ni 10 times, 20 times, 100 times over market price. Jeshi mnaambiwa wana kazi ya kutuma tu vinoti hazina. Angela Kizigha alipwe bilioni 10, Angela Kizigha alipwe bilioni 20. Hey! Kina nani hawa? Huyu nani huyu? Huyu Mwigulu Nchemba. Wanasaini, anasaini tu, lipa faster. Lipa haraka hiyo. Lipa. Yani kama zile document ambazo nishai kuposti hapa mkaona jinsi zinapita pale, alafu wakuu wanasaini, lipa haraka hii process haraka. Ndio contract za Angela Kizigha. Sasa Angela Kizigha ana kiasi gani? Huyu Angela Kizigha ana mtoto wake anaitwa Elvis. Huyu Angela Kizigha ana mtoto wake anaitwa Elvis. Ninyi watoto wa kawaida wa kimaskini hamwezi kumfahamu, Watanzania wa kawaida. Huyu Elvis unaambiwa watoto wa matajiri Tanzania wanamjua na wanamheshimu. Mnaambiwa udogo, mtoto mdogo anaendesha mafarari hapo mjini, ana G-Wagon tatu different colors. Yani ana G-Wagon tatu different colors, mtoto tu huyo. Hela inatoka wapi? Inatoka jeshini Tanzania. Contract ya mamake. Hela inatoka wapi? Kodi za wananchi zinanunua maferrari pale, zinanunua majiwagon. Huku nchi haina hata maji, ndugu zangu. Huku Watanzania wanasoma kwenye barabara, I mean kwenye sakafu watoto. Huku hospitali hazina dawa kudadeki. Huku Mtanzania maiti yako inashikwa hospitali ukifa. Sasa hacha hapo. Yani huyu mama dili, yani huyu mama akaona ajipe yeye dili zote, contract zote za jeshini kupitia shoga yake. Kwa hiyo yani sasa hivi contract za jeshini anazo Samia mwenyewe kupitia Angela Kizigha. Unaona? Wanajilipa wanavyotaka wao. Unaona? Sasa acha hiyo. Hii issue mpya wa Tanzania mmeambiwa kuanzia sasa hivi mkipita airport dola 45, dola 90 kwa mtu mmoja. Hiyo hela sio inaenda serikalini directly. Kuna kampuni imepewa hii contract. Contract imesainiwa siku ya Women's Day Arusha. Walishuka huko matajiri waliowapa hiyo contract ili kujificha nyuma yao. Kwa hiyo hii contract nyuma yuko Abduli wa mama, yuko na mkuu wa usalama wa taifa pale. Alafu nitarudi kwa mkuu wa usalama wa taifa. Yuko na mkuu wa usalama wa taifa pale. Alafu ndio wameweka wale international people pale, kama wale ndio wamepewa contract na serikali. Lakini contract anayo Samia, anayo mkuu wa usalama wa taifa. Kwa zile dola 45 zote mnazolipa zinapigwa, haziendi. Yani nawaambia ni hivi, mtaona CAG yani ikija baadaye nani ya CAG ataambia zile hela zote zokuwa collected airport hizi za 45 hazionekani zilipo. Wanazo, watakuwa nazo wenyewe kina watakuwa nazo wenyewe kina Abduli, atakuwa nazo Samia mwenyewe personally, atakuwa nazo zile hela. Wameshajipa IND hata kufanya kitu wanazo wao. Yani ni na unaambiwa dili limepitishwa haraka haraka. Ilikuwa kitu cha dakika 2. Imefanyika siku ya Women's Day mwaka huu. Ndio sasa hivi Watanzania mtakuwa mlipa dola 45 na dola 90 pesa. Alafu kuna watu wanadhani sijui huyu mkuu wa usalama taifa amepewa sumu na Samia sijui. No, huyu jamaa yuko Istanbul, Turkey huko. Turkey. Anaumwa kishenzi. Anaumwa kishenzi, anaumwa, hajapewa sumu. Kina Abduli wenyewe wameshaenda kumuona Abduli na mkuu wa usalama taifa wako hivi, unaambiwa. Hivi, unaambiwa. Na huyu mama kwa sababu ya anataka kulinda anachokifanya, hataki usalama wa taifa afanye lolote. Kwa hiyo anakula na huyu mkuu wa usalama taifa, mjapata kuona. Mnaambiwa nyumbani kwa mkuu wa usalama taifa. Mtu ukitaka kuingia, ndugu, rafiki, uwe nani, hakuna simu, simu inachukuliwa getini. Why? Mnaambiwa jamaa ndani ana yadi ya magari, mkuu wa usalama taifa ana ma Rolls Royce. Mkuu wa usalama taifa ana ma Rolls Royce Tanzania ndani ya nyumba yake. Rolls Royce mbili mnaambiwa, Ferrari, sijui nini. Yani Samia ana watu wake, yani anajua kula nao.
Same na mkuu wa majeshi. Yaani ni hivi, mnasubiri sijui jeshi lifanye nini lifanye nini. Wale sio wajinga ndugu zangu. Mkuu wa usalama taifa ni tajiri mpaka tajiri tena anakula naye. Mkuu wa jeshi tajiri mpaka tajiri tena anakula naye. Mkuu wa polisi IGP tajiri mpaka tajiri tena anakula naye. Hakuna jeshi litafanya kitu, hakuna polisi itafanya kitu, usalama taifa, sababu kawashika wakubwa anakula nao. Naona? So anyway, mkuu wa usalama taifa hajafa, bado anaumwa, lakini ana hali mbaya, anaweza kufa kweli muda wote au akapona, Mungu wake anajua, lakini anaumwa, anaumwa vibaya mno. Unaona? Uko Uturuki. Jamani. Na mambo mengine pia nataka sasa kuja kuambia, lakini kuja niwaambieni ufisadi wa huyu mama uko so bold. Yani ufisadi anaofanya Samia haujawahi kufanyika Tanzania, mje kuona. Yuko bold. Mkimpa miaka mingine mitano anaacha magofu huyu mama. Alafu kingine ni